Asante sana mtazamaji, katika sehemu yetu ya pili hivi sasa tunataka tuangazie zaidi jinsi uhai unavyosaidiwa na hatimaye kuokoa uhai. Nazungumzia nini? Kulingana na takwimu, kati ya kina mama wanaojifungua 100,000, idadi ya vifo ambavyo vimekuwa vikiripotiwa kabla ya ugatuzi nitasema ni 1594, lakini kulingana na takwimu ambazo labda hazijaorodheshwa vyema kabisa, kulingana na Daktari Aboka anasema kwamba idadi hiyo imeshuka, na hivi sasa sijui nasema nini, labda katika kina mama 1000 wanaojifungua, je, ni kweli kwamba ni 117 wanapoteza maisha?
Wanasema kwamba takwimu za mwaka 2014 zilikuwa zinaonyesha kwamba wamama 100,000, 100,000 ambao wanazaa, tunawapoteza 1594, na kwa wakati huo ilikuwa imeonyesha kwamba Turkana ilikuwa namba 3 Kenya nzima kwa hizo indicators ambazo haziko mzuri.
Ndio, ndio, ndio. Kuna mabadiliko yoyote sasa?
Kuna mabadiliko mengi sana.
Aha.
Takwimu hazijakuja, zinafanywa mwaka huu, mwaka kesho.
Ndio.
Inaonyesha kwamba tayari Turkana hii imerudi chini. Na ile mambo ambayo imefanya hizi takwimu ziweze kuwa bora ni yale mambo tumeeleza kwamba kwanza kabisa tumepeleka health centers na zahanati kila mahali. Hiyo distance yenye ilikuwa 70 sasa imekuwa kilomita 15 20.
Ndio.
Kitu ya pili tumepeleka madaktari kila mahali. Kuna madaktari wawili watatu, penye kulikuwa na daktari moja ama hakuna, kulikuwa na patient attendant, sasa tuko na daktari moja, mbili, tatu. Kitu ya pili tumetrain, tumefunza madaktari kitu inaitwa emergency obstetric and newborn care.
Ndio.
Hiyo ndio training ambayo tumefunza madaktari karibu 200 Turkana mzima. Na hiyo training ni mojawapo ya trainings ambazo zimeanza kusaidia Turkana kuboresha afya ya mama.
Aha.
Kitu ya pili ni kwamba hii tunaita community strategy ambao tunafunza madaktari wa vijiji. Sasa tuko na madaktari 1968 kwa villages Turkana nzima. Hawa madaktari ndio wamefanya kazi kubwa kufanya kwamba kuboresha afya ya mama Turkana nzima.
Aha. Daktari Lomuria, kwa upande mwingine, vipi mmeleta hizi jamii? Manake inavyofahamika jamii za Waturkana zimejikita katika mizizi ya utamaduni wao, sio wengi ambao wanatoka kuelekea katika zahanati. Mumefanya nini kushirikisha ile dhana kwamba ndio kuna madaktari wale ambao wanatoka wanaita waganga wenyewe, traditional healers, na mumewaleta na kuja kuingiliana na matibabu ya katika dunia leo?
Tukirudia hilo swali la mama mjamzito, hapa daktari ambaye alikuwa kitambo anatambulika na jamii ya Waturkana ilikuwa ni traditional birth attendant, ambao walikuwa wanadileisha, walikuwa wanachelewesha huyu mama kukuja hospitali.
Ndio ile process.
Sisi hatujawatenga kama Wizara ya Afya. Tumesema hawa watu ni jamii yetu, wanajua hawa kina mama kuwa ni wajawazito, lakini hatutaki wao kuwa waendeleze hiyo ile utamaduni ya kuhakikisha kuwa kina mama wanajifungua vijijini.
Kuchelewesha. Ndio.
Tunawaambia kuwa ndio wewe uko na huyo traditional birth attendant, lakini zahanati iko in case kuna emergency, because kudeliver ni kitu normal, mtu anatakana deliver tu bila shida yoyote, lakini zahanati iko pale kama utamwaga damu mingi, mtoto labda anahitaji usaidizi.
Aha. Aha.
Kwa hivyo wewe utakampaniwa na huyo traditional birth attendant wako akuje hospitali.
Aha.
Nurse wetu atakuwa tu hapo around, anaona tu nyinyi ni kama nyinyi mnaendelea kama community.
Ndio.
Na hiyo imefurahisha jamii yetu ya Turkana zaidi, kwa sababu wameona like kitambo sisi tulikuwa tunafanya ile kitu ambayo ni ya daktari huko kijijini, kumbe tunaweza kuja tu hapa tuongoje mwenzetu ajifungue, na kama kuna shida daktari anashughulikia.
Aha.
Kwa hivyo
Kunapotokea shida, ametaja hapa kuna emergency hutokea. Kwa mfano labda ako mgonjwa yuko sehemu za Loima kule, ni mbali na kupata kituo. Je, vituo vya kule vimewezeshwa kuwa na vifaa maalum, na kama havina, je, kuna usafiri wa haraka mpaka nafikishwa katika kituo maalum wakati kuna dharura?
Naam, hilo jambo limetiliwa mkazo sana. Kaunti yetu ya Turkana imetilia hali ya afya ya uzazi kipaumbele kabisa.
Aha.
Ndio maana wale madaktari wa vijiji ambaye daktari amesema wamewekwa na ni wale ambao wako na heshima ndani ya jamii, na hilo limezingatiwa kabisa.
Ndio.
Nakumbuka mwaka uliopita pamoja na wale partners wetu Kama vile WHO na UNICEF tulisaidiana mpaka tukafanya ile inaitwa vulnerability risk assessment mapping. So kati ya hizo areas ndio mahali ambapo kaunti imetia mkazo. Kila county, sub county, sub county ndogo, gatuzi ndogo sasa iko na ambulance ambaye inaweza kusaidia, ambaye iko na imekuwa linked na wale CHVs pamoja na facilities. Kwa hivyo in a minute hiyo habari yote itakuwa imefikia the whole system ya health katika Turkana.
Aha. Naomba tuzungumzie model moja nzuri sana na nakumbuka nikifanya nikiwa viwanjani mwaka jana maeneo ya Kibish. Kibish ni sehemu moja ambayo iko kilomita kama 400 kutoka hapa sehemu za Lodwar. Hali ni ngumu sana, barabara hakuna na kadhalika, lakini ni vizuri munawafikia wenyeji kule. Kuna hii model inaitwa Kimormor. Nataka tuzungumzie Kimormor, inamaanisha nini kwa uharaka?
Kimormor ni kule kufanya kazi pamoja, ama kwa Kiingereza tunaweza sema integration.
Ndio. Aha.
Kule kwamba Mturkana sio kwamba angependa afya ndio probably muhimu kwake sana, but wanyama ni muhimu kwa Turkana sana, ama maji. Kwa hivyo wakati Mturkana anahitaji kitu, wakati unaleta mambo ya chanjo, unaleta pamoja na mambo ya maji, unaleta pamoja na mambo ya kurejista watu, registration, vitambulisho, pia unaleta mambo ya dawa za wanyama pamoja.
Ndio. Vitambulisho. Veterinary.
Ukipata moja, ni ile model tunaita one stop shop.
Aha.
So ukienda kwa mambo ya veterinary, wale watoto wako hapo wanaleta wanyama waweze kupata chanjo, wale wamama wajawazito wako hapo wanaweza kupata antenatal care services.
Aha.
Kila kitu inaweza ofariwa, but tunatumia moja kama window, dirisha ya kuingia kwa healthcare services.
Aha. Nataka nigusie kwenye upande wa kujisajili kama Wakenya, maanake kule unakuta inapakana na sehemu za Ethiopia, inapakana na sehemu za Sudan Kusini na inapakana sehemu za Uganda. Je, ni rahisi kwa wao kupata hizi huduma kama kusajiliwa kama Wakenya na vinginevyo kupitia Kimormor?
Kupitia Kimormor ndio, kwa sababu hawa ni afisa wa serikali ambao wanaelekea kupata hawa watu, na kabla hujaenda huko kupata hawa watu usually kuna kuanga like na hiyo mapping out using community strategy na administration.
Aha.
So watu watakuwa wamejipanga kujua kuwa like tutaenda kusajili kama saizi vile tunaelekea hii maneno ya universal health coverage. Tunajaribu kuhimiza watu wetu pia kuwa like wewe pia unaweza kuwa na hii kitu inaitwa insurance.
Ndio. Aha.
Ile watu sisi watu wa Lodwar hapa tunafurahia like naenda niko na insurance, kitu kama hiyo, kutumia labda mbuzi yako ambayo unaweza uza moja tu 6,000 na labda umelipa.
Aha. Aha.
So kutumia Kimormor inawezekana.
Aha.
Yeah.
Upande wako katika ile hali ya dharura zinapotokea sehemu zilizo mbali, labda munawafikia vipi kiusafiri na kuhakikisha kwamba mumewawezesha pia wao kunapotokea dharura wanasaidiwa?
Yeah, kumekuwa na changamoto sana kabla ugatuzi, lakini tumejaribu sana.
Aha.
Hapo mbeleni hatukuwa na ile namna ya usafiri, lakini kwa sasa kaunti yetu imejaribu kutengeneza barabara kuelekea katika sehemu hizo ambazo ni ngumu kufikia, ili ile ambulance yetu iweze kuwafikia wale. Lakini cha msingi ni kwamba tumefanya training ya wale CHVs pamoja na wale wafanyikazi wa afya katika zahanati hizo ambazo ziko karibu, waweze kufanya ile matibabu ya dharura ambaye inaweza kumsaidia mgonjwa ama yule mama ama yule ambaye atakuwa ameathirika katika sehemu hizo, ili tuweze kuwafikia kwa muda uliofaa.
Vyema kabisa, yote tisa.
Niseme tu kitu kuhusu hapo kwamba kwa mambo ya referrals pia tumereduce kwa ku strengthen hospitali ya Lorugum.
Aha. Aha.
Mbeleni haingeweza kufanya upasuaji yoyote.
Operations zozote.
Lorugum na Katilu sasa zinafanya upasuaji. Kwa hivyo tunaongeza sasa, tunaelekea Elelea na Lokitaung.
Aha. Yote tisa mumetaja mambo mazuri ambayo anaofanya. Nimeyashuhudia mwenyewe kama mwanahabari kutoka hospitali ambazo zilikuwa ziko chini mpaka saizi muna vituo 228, muna madaktari wengi wa kutosha na wahudumu wengine wa afya.
Yeah.
Kuna huu mfumo wa UHC, unadhani unaweza kufanyika hapa Turkana? Makueni kule umefanyika na nilishuhudia wakati mpaka sasa hivi leo unavyoendelea. Hapa Turkana inawezekana
Naona kwamba kwa upande wa UHC Turkana iko mbele.
kivipi na hamjaianzisha?
Pengine hatuna kadi, lakini ukiangalia zahanati zetu na health centers zote zina offer services almost free.
Aha.
Hata ukikuja hospitali kubwa kubwa, charges are very minimal, na tayari watu wengi wa Turkana ni wale watu wanahamahama kutoka mahali hapa mpaka mahali pengine, na ni asilimia 62.
Aha. Aha.
Na tayari tunafanya outreaches na tuna ensure kwamba wanapata hizi huduma kwa zile areas wako. Kwa hivyo tayari UHC hata kabla kuja tayari tulikuwa tumeanzisha.
Aha. Ehe. Ehe. Dr. Kevin, upande wako umekuwa hapa kwa muda mrefu, UHC inawezekana kweli?
UHC kwetu ni ward tu ndio imekuja juzi, labda tuko tunajua kitambo ni UHC, but kwetu tulikuwa tumeanza already
Aha. Kutokamana na zile huduma mnazopeana bila malipo zingine.
actually because by 2013 hatukuwa tuna huyu mtu mwenye unamtafuta kwa boda ya Loima na Uganda, ukimtafuta ndio apate hiyo chanjo na huyo mama labda umbalot kwa sababu amekuwa pregnant.
Aha. Aha. Ndio.
Hawa watu tumekuwa tukiwafuata bila ya kuwalipisha chochote, kwa sababu wanahitaji kupata hizi huduma vile UHC ina outline.
Na harakishwa na mwelekezi wangu, lakini siwezi kuacha kuwauliza swali moja. Wiki jana nikiwa nasimamia kidogo kazini kule, kulikuwa kuna taarifa kwamba baadhi ya washikadau wanataka sekta ya afya irudishwe katika kaunti, katika usimamizi wa serikali kuu. Daktari Abok, nusu dakika, ujumbe wako ni upi kuhusiana na kauli kama hii?
Pengine tuko na changamoto, lakini hayo ni mambo ambayo washikadau wote wangekuja pamoja tuweze kusemezana na tuone njia ipi ndio nzuri kwa wakati kama huu. Lakini hata kama kuna changamoto, nadhani kuna njia ambazo wote tunaweza kuja pamoja tuweze kuchangia na tutatue.
Aha. Daktari Kevin.
Yeah, nakubaliana na chief officer wangu kuwa hilo jambo sio jambo la kusema tu like human resource irudishwe ama ibaki huku, lakini labda tulirudie tuangalie changamoto zimekuwa wapi, yeah, badala ya kusema tunaenda hivi ama hivi.
Ehe. Ehe. Aha. Wapi muzitatue. James, kumalizia upande wako.
Ya, nadhani kama jinsi wenzangu wamesema ni kwamba sisi tumeona some light tangu kuharakishwa kwa huduma
Aha. Mhm. Mhm.
kuliko hapo mbeleni, lakini sasa kama wote tutakuja pamoja, ile intergovernmental cooperation inawekwa, sisi tuko tayari kuendesha mambo kwa sababu tumepata experience ndani ya ugatuzi.
Mhm. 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 Chief Officer, nitakupatia wetu dakika moja tu umalizie swala la afya, munasonga vipi kwenda mbele saizi?
Sisi Turkana kwa mambo ya afya tunasonga mbele zaidi na kwa kazi.
Aha.
Mambo ya wamama kuzaa hospitali tumetoka 23 kabla ya ugatuzi, sasa tuko 61 ukiangalia DHIS.
Aha.
Immunization tumetoka 45 na tunaelekea 86.
Aha.
Na nadhani kwa wote tukiweka pamoja tunaweza peleka Turkana mbele, na tunaona Turkana ikikuwa number 1 kwa hizi indicators. Kitu ya pili, ningependa kukaribisha watu Turkana kwa shamra shamra ya Tobong'lore. Wakenya wote karibuni Turkana. Turkana ndio penye mwanadamu wa kwanza alikuwa, na kwa hivyo karibuni Kale Center muweze kuangalia kimila ya Turkana na ya Ateker, muweze kuona penye mlitokezea. Asante sana.
Asante sana Daktari Robert Aboka ambaye ni gynecologist, Daktari Kevin Lomuria na vile vile James hapa. Asante sana nyote kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Muda ulikuwa ni mchache, lakini nadhani tumeweza kupeana ile taswira kwamba kuna mabadiliko yanayofanyika katika kaunti hii ya Turkana, hasa katika swala hili la afya. Maanake ni baadhi ya mambo ambayo nimeweza kuyashuhudia katika kipindi kirefu hadi kuja hii leo kukaa hapa kwenye mahojiano hayo. Sina la ziada. Asante sana mtazamaji wangu mpendwa wa kutazama kipindi hiki cha Jukwaa la KTN, tukiwa katika hapa katika kaunti ya Turkana mjini Lodwar, ambako kesho kutakuwa na tamasha lile la kijamii la Tobong'lore. Endelea kuwa nasi, taarifa zinakujia kwenye muda usiokuwa mrefu na mwanahabari mwenzangu Mary Kilobi kutoka jiji.